Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa.
Fumba macho tuweze kuomba. Baba yetu uliye Mungu wa pekee, wewe ndiye mchunga wetu. Na leo tumeimba ya kwamba hatuna mwingine ambaye anaweza kutuita tukaja isipokuwa wewe. Basi tamalaki tena kutano hili, utukufu ukurudie wewe. Pokea sifa maana unastahili. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Hizi siku 10 zimekuwa za pekee sana katika maisha yetu. Shuhuda ambazo tunazipokea ni za ajabu. Walioko hapa wameshuhudia kwa macho. Walioko mbali wanatamani wangekuwa hapa. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Nadhani tulichelewa kumfahamu katika uzuri wake huu. Lazima tukubali. Kuna picha ya Mungu ambayo ilishajengwa akilini mwa watu ambao sio sahihi kwa muda mrefu. Na kazi kubwa ya Yesu amekuja kurejesha picha sahihi ya Mungu. Ukitaka umjue Mungu alivyo vizuri, nenda ukasome kisa cha mwana mpotevu ukiwa umetulia, usiwe na haraka. Kile kisa usikisome kwa haraka, soma ukiwa umetulia vizuri kabisa. Utagundua kile kisa kinawakilisha uhalisia wa watu. Kinawakilisha mtoto aliyeamua kwenda mwenyewe kwa maamuzi yake mwenyewe, na baba yake hakuweza kumzuia kwa mabavu, alimwacha aende. Kama ingekuwa ni mzazi wa duniani, yule mtoto wakati anarudi ungemwambia, nilikukanya hukusikia, ngoja uyaone. Lakini baba ambaye ni halisi, ambaye ni dadi, ambaye ni aba, hana tabia hiyo. Mtoto anaporudi na hotuba yake ya kujieleza, wala hakuisikiliza. Kilichomvutia ni mtoto amerudi. Ninajua naongea na watu ambao maisha yako umeyaona yamejaa dhambi kuliko mema. Hata wakati mwingine unaona hofu kumrudia baba. Wewe ndiye naongea na wewe leo. Baba yako hana muda wa kusikiliza risala yako. Ana muda wa kuangalia moyo unaorejea. Kwa wala usijipange kwamba utamwambia nini. Wewe mwambie tu nimekosa. Yatosha. Haleluya. Roho Mtakatifu ni zawadi tuliyopewa. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Roho Mtakatifu anatukumbusha. Roho Mtakatifu ni kila kitu kwetu. Na Mkristo bila Roho Mtakatifu anakuwa mkavu. Kama unajisikia Roho amehama kwako, mlilie Baba amrejeshe tena. Haleluya. Haleluya. Bila yeye hatuwezi chochote. Nadhani ni mchana wakati wa shuhuda. Nitawasomea ushuhuda mmoja. Jana wakati naangalia comments kwenye YouTube, nikakuta mtu mmoja ameposti anasema, kuna kitu kikubwa Mungu amenitendea, natamani nikujulishe na kutafuta. Basi tukamtumia namba yetu ya Mahubiri TV, akatuma kwa WhatsApp ujumbe mrefu sana. Baadaye nikamrudishia majibu nikamuuliza, unaniruhusu ni share ushuhuda wako na watu? Akaniambia nimeruhusu, nenda kausome. Kwa hiyo jioni kwenye shuhuda tutasikia habari ya kijana ambaye Mungu alimshindia matumizi ya heroin. Haleluya. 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 Bila kansela, bila daktari, ndipo utajua Mungu anatenda. Ndugu zangu, leo natamani akili yako iwe na hamu ya kusikia somo hili. Yesu alifanya hivi kwa pepo. Je, wajua Yesu alifanya hivi kwa pepo? Pepo wabaya kwa lugha nyingine. Kwa nini nimeamua kichwa kiwe namna hii? Nahitaji kuamsha usikivu wako ili uelewe somo hili vizuri.
Tumempa shetani sifa asiyostahili. Na hili ni kosa la kiufundi katika vita. Ukiangalia Biblia imejaa vita kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Uongo kweli? Lakini ukiangalia vizuri hii movie ya vita, ukitazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utagundua msemo wa Kiswahili usemao Sterling au au, labda kwenye picha ya Kihindi. Unajua, ukitazama vizuri hii movie ya Biblia, kama utakaa na kutulia, kuna saa unaona kama vile Sterling anapigwa. Ha? Kabisa. Kuna saa unaona kama anaishiwa nguvu kabisa. Kuna saa unakuta taifa teule la Mungu wa Israeli wanachukuliwa utumwani kama vile Mungu wao ameshindwa hivi. Unaona kina Shadrach, Meshach na Abednego wanaburuzwa hivi, vijana wadogo wamefungwa. Na kuna saa Mungu anaweza kuruhusu mambo ya kupate na utadhani hayupo, kumbe ni staili yake ya kupigana. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaelewa au huelewi? Haleluya. Haleluya. Sikia, niliapa katika maisha yangu ya uchungaji, nikasema sitahubiri kitu ambacho Mungu sijaki-experience kwenye maisha yangu, maana nitakuwa nafanya usanii mimbarani, na usanii wa kiroho sitaki. Nikikwambia ninamjua Mungu anayepigana ni kwa sababu amenipigania. Nikikwambia ninamjua Mungu ambaye kuna saa anakuacha, utahisi amekuacha, na mimi alinifanyia hivyo. Nilijua baadaye kumbe ni staili yake ya kupigana. Kama uelewi, kamuulize Samsoni na wazazi wake. Watakwambia kijana aliposa na tukamgomea, tukamwambia huyo hakufai. Akakazania akasema ndiye anayenifaa. Tukamuuliza, hujaona mabinti katika Waisraeli? Akasema huyo ndiye nimempenda. Mwandishi wa Biblia bila kuedit, bila kutoa maneno, akaacha kama ilivyo, akasema wazazi wake hawakujua ya kwamba jambo hili latoka kwa Bwana ili apate sababu ya kujilipizia kisasi. Sijui ubongo wako unaelewa hii vizuri. Eti Mungu ameruhusu? Asema ndiyo ameruhusu. Kwa nini? Asema Mungu kila wakati ana hasira na Wafilisti. Asema nataka kuwachapa ila sijapata sababu. Nikijaribu kuwapiga ili nibaki kuwa Mungu mwenye haki ambaye sio muonevu, najua ni wabaya, najua wana roho mbaya, najua ni watesaji, lakini kama nikiwapiga bila sababu, shetani atawini hii vita, nitaonekana sio mwenye haki. Najitafutia sababu. Sababu iko wapi? Samsoni kachumbia Wafilisti. Haleluya. Anaenda anachumbia, anapata mchumba, na siku wanakwenda kulipa mahari, anatembea safari, yuko na wazazi wake, akaamua kwenda kuchimba dawa. Nipungie mkono. Anaingia porini kuchimba dawa, anakuta simba. Huwezi kupiga kelele kuwaita wazazi, maana umekiri, umekomaa, we ni mwanaume unaenda kuozeshwa. Utapigaje kelele ya simba? Mzee atasema kumbe ulikuwa bado hujakomaa. Kwa hiyo anakubali kumtazama simba, ananguruma, wanaangaliana. Mwanaume harudi nyuma, macho yake ni kwa simba. Ndipo Roho wa Bwana anamshukia, nguvu zake zinarudi, anakamata miguu ya simba na kuivunja, anakamata mdomo na kuupasua. Hadi ukutane na simba maishani, ndipo utajua nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Kabla hujakumbana na simba, utajiona mtu wa kawaida. Na anamaliza, anarudi, hafanyi matangazo, hamwambii mzazi. Ingekuwa ni kizazi cha leo, selfie ya kwanza na simba aliyekufa, post Instagram. Yuko kimya, Ametulia. Anaenda anaposa, wanamaliza, mahari inalipwa, anarudi. Ni kituko ambacho hujawahi kukisikia, ya kwamba badala ya kurudi kumchukua mkewe, maana kwa mila zao wakati ule kama wazazi wawili wamekubaliana na mahari imelipwa, hiyo ni ndoa. Lakini huyu bwana badala ya kwenda kuchukua mke akamwacha. Kumbe jambo hilo latoka kwa nani? Mungu ndiye ameleta usahaulifu. Ndume ikasahau, iko bize na kazi, yuko bize, anaamua Israeli, anaamua kesi, akasahau mke. Baba mkwe akasema itakuwa amemchukia. Hata nyie ni mashahidi, hata kama mahari imelipwa, wambea hawakosekani. Siku zote walikuwa wapi mpaka mahari inalipwa ndipo wanaanza kuleta maneno? Najua wananitazama na inawahusu, imeze hata kama ni chungu. Hivyo hivyo. Baadaye jamaa akakumbuka mkewe, akaamua kurudi. Kufika baba yake anamwambia, baba mkwe sasa, anamwambia ulikuwa wapi? Anasema nimekuja kumsalimia mke wangu. Anasema ulivyopotea tulijua umemchukia, ili kuondoa aibu kwenye familia tumeamua tumuozeshe besti yako. Maana tayari maneno kijijini hapa yameanza. Kalipiwa mahari, kaachwa. Ili aibu nisiipate, mimi kama mzazi nimemuozesha besti yako. Sikia maneno ya Samsoni, anasema awamu hii sina hatia dhidi ya Wafilisti. Kwa lugha nyingine, nitakacho watenda. Anaenda, yeye ni mwamuzi wa Israeli, amejazwa Roho Mtakatifu, lakini anajua hakuna binadamu atakayekubali kuingia vitani kwa sababu ya kupigania mchumba. Hujanielewa? Yaani aende awaambie wanaume wa Israeli, twendeni vitani. Wanamuuliza, tuna ugomvi gani? Anasema, ujinga wako huo. Hebu tuambie mazingira ya kunyang'anywa. Unajua nilikuja huku nikakaa sana. Ukaacha mkeo, wewe, shauri yako. Akagundua watakaomsikia ni wanyama. Na Mungu alisema mkatawale ndege wa angani na wanyama wote. Akawaita, akamwambia njoni tuongee hapa, mbwa mwitu, mbweha, nina mazungumzo na nyie. Sawa, vipi bwana? Nimenyang'anywa mke. Kwa hiyo tukubaliane, mnanisaidia hii vita. Na anakubali. Mbweha akafungwa mikia, wakawekewa mienge wawili wawili, wakachoma mashamba ya Wafilisti peke yake. Vita ndipo ilipoanza. Mwanaume akakimbia. Mtu mmoja akatoa ripoti, nani amechoma mashamba haya? Hakusema mbweha, alisema Samsoni. Kwa nini? Kuna mtu alimsikia Samsoni akiongea na mbweha. Wanamtafuta mwanaume ametulia kwenye mwamba anapunga upepo. Ndipo wazee wa Israeli wanakuja wanamwambia, umetutenda nini mtoto wetu? Hujui hawa wanatutawala? Mbona umewafanyia hivi? Kana kwamba naye anawaambia, kwani hamjui alininyang'anya mke? Asema sasa wamesema tukupeleke. Akasema hakuna shida, masharti yafuatayo myazingatie. Mnifunge kwa kamba mpya, usichanganye na Delila, siongei Delila hapa. Nifungeni, ila mniapie kwa Bwana ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Unasema pastor, maana yake nini? Kana kwamba anasema Roho wa Mungu aliyeko ndani yangu yuko ndani yenu. Tukishambuliana wenyewe kwa wenyewe hatushindi hii vita. Haya majamani achieni, ila nyie msiniangukie. Na mimi nawaonya wa Kristo, acheni kushambuliana wenyewe kwa wenyewe, hairuhusiwi. Ndume inafikishwa kwa Filisti, wanapiga kelele za furaha, tumempata mbaya wetu. Na yeye aliwaambia wazee, mkinifikisha ondokeni eneo la tukio. Nao wakawa waaminifu, wakamshusha, wakaondoka. Nisikie, ukisikia Biblia inasema Roho wa Mungu akamshukia Samson, ondoka, usikae hapo.
Hashuki ili waimbe nyimbo. Kuna kazi. Biblia inasema mwanaume akanyanyuka akakata zile kamba kama zinaguswa na moto. Akachapa wale jamaa, kwanza aliwapiga kwa ngumi za kawaida. Kama makomando wetu mlivyowaona juzi wakivunja matofali na nini. Kile kitu sio kipya, waliiga kwa Samsoni wa jamaa hao. Jamaa tandika, akagundua ni wengi, ngumi hazitoshi. Kuangalia chini akuta taya la punda. Kamata taya la punda hilo hilo. Angusha wote. Aliua upande huu ameua, upande huu ameua, wamejaa. Alipomaliza kiu ikamshika. Maana nguvu imetumika, maji yameisha, anataka kufa. Akaomba ombi la kibabe. Sijui kuona ombi kama lile. Mbabe, yani jamani mbabe mpaka kwa Mungu. Eti anamwambia Mungu, sasa ona, nimeua watu wengi namna hii, alafu watu wasikie kwamba nimeuawa na kiu. Na Mungu anamjua mtu wake. Anajua na lugha yake. Huyu ndivyo anavyoongea hivyo. Ukiingia Tarime lazima ujue lugha za Tarime. Juzi nilikuwa Tarime bwana, kule Shirati kule wamejaa watu wa Tarime pale wengi sana kwenye mkutano. Nikasema naomba waimbaji waje hapa kadhaa washike mic ili tuimbe wimbo. Mwalimu wao akashika mic akasema, mnaojua mnaweza kuimba, si mje sasa. Kwa mnachelewa nini hapa? Mungu anajua lugha ya mtu wake. Na usiingilie lugha ya mtu na Mungu wake. Maana wewe hujui wametoana wapi. Haleluya. Ndipo Mungu anapasua ardhi, maji yanatoka, Samsoni anakunywa. Hili liingia akilini mwako. Miungu wawili wako vitani, Yahwe na Lucifer, na wanatumia binadamu. Wewe ndiye uamue utakuwa upande gani. Lakini nakupa taarifa mapema, kwenye hii movie, huyu Sterling superstar Yesu Kristo anashinda hivi vita. Kwa wewe mwenyewe chagua tu. Mimi nimekupa tahadhari. Kama bado uko upande wa pili, pole. Hapa upande wetu wa Yesu Kristo, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Simba wa kabila la Yuda, Saidi wa mbinguni, ambaye taji tunamvika nyingi sana. Fungu la pili nasema majeraha yake ni nishani. Haleluya. Ukiona askari amejaa nishani, jua alipiga vita nyingi. Ukiona majeraha ya Yesu, zile ni nishani. Anakuambia sikupata ufalme nikiwa nimelala, nilipigana. Haleluya. Viongozi mnisikilize. Heshima haitafutwi kwa mabavu, heshima inatafutwa kwa vitendo. Kuna vitu utafanya, watu watakupigia saluti. Wanasema yes, umefanya kitu. Ukisikia huko nyumbani kwako unaanza kuambia hamjui mimi ndio baba wa nyumba, umechemsha. Umechemsha kabisa. Haitakiwi ujitangaze, inatakiwa automatic. Wanasema hapa tuna baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisikia wimbo unasema taji mvikeni, taji nyingi sana. Sio kitu cha kuandika tu ili tuimbe, ni halisi. Anastahili kuvikwa taji, ni haki yake. Malaika wote wakimwona wanasujudu, ni haki, sio uoga. Mungu atusaidie sana. Na shetani anajaribu, anajaribu, anajaribu. Kuna sana sema shetani, na wewe si uwe tu na akili kwamba hii kitu umefeli. Kubali tu.
Shida iko kwetu, hatuelewi utendaji wake. Na Mungu atusaidie tujue utendaji wake. Unasema pastor, maana yake ni nini? Mwache Mungu akutafsirie matukio. Kuna saa unaweza ukafikiria amekuacha, kumbe ndio amekushikilia. Haleluya. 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 Najua kuna mtu ananitazama anasema pastor, na huyu mume anayenitesa na kunipiga kiasi hiki. Hujui, huenda kwa kupigwa kwako ndio maana unasali sana. Isingekuwa hivyo hata ibada usingefanya nini? Usingekuja. Na kwa kusali kwako kuna vitu umeepushiwa ambavyo hata huvijui. Kwa ili Mungu akuepushie hivyo, akaachilia jamaa kuchape. Wewe unaangalia kichapo, kumbe Mungu anaangalia kule mbele. Kumbe kule kazini kwako kuna mitego umetegewa pale kwenye meza. Na Mungu anakujua wewe sio mtu wa maombi, kwa hiyo itakushambulia. Akushtueje ili uanze kuomba? Chapo kidogo. Unapochapwa unaombea mume, Mungu anaenda kuchoma mpaka hirizi pale ofisini kwako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Haleluya. Haleluya. Wewe uko unahangaika, jamani, naombea mume. Naombea mume. Kumbe ile nguvu ya maombi inagusa mpaka vitu vingine. Kwani ukifua nguo una mpango wa kuosha mikono? Na kuuliza, unapofua nguo una mpango wa kuosha mikono? Mikono haitakati. Inatakata, lakini lengo lilikuwa kutakasa mikono. Lengo ilikuwa ni nguo. Roho Mtakatifu akusaidie uelewe hili. Hili linakufundisha kutokulalamika. Hili linakufundisha kauli ya Paulo, shukuruni kwa kila jambo. Haleluya. Haleluya. Fungua kitabu cha Luka sura ya 16. Luka sura ya 16. Fungu lile la 16. Nitasoma mimi Kiswahili cha kisasa, wewe na kuruhusu soma Kiswahili chako cha kizamani. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Umesemaje? Kama umepata sema amina. Kama hujapata sema nisubiri. Mathayo, Marko, Luka. Haya, hiyo nayo nimekusaidia. Anasema hivi: sheria na maandishi ya manabii vilikuwako mpaka wakati wa Yohane Mbatizaji. Tangu hapo ufalme wa Mungu unahubiriwa na kila mmoja anauingia kwa nguvu. Kwako inasemaje sentensi ya mwisho? Hujiingiza kwa nini? Kwa nguvu. Sehemu nyingine anasema wenye nguvu watauteka. Unaweza ukajiuliza hivi inakuwa kuwaje? Nimesema hivi, Biblia tangu mwanzo mpaka mwisho imejaa vita. Sijawahi kuona shujaa wa imani yeyote ambaye hakupambana. Ndio sababu Biblia ina neno usiogope mara nyingi. Linarudiwa mara kwa mara, usiogope, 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 usiogope. Kwenye Ufunuo nasema usiogope yatakayowapata, maana shetani atawatia baadhi yenu gerezani. Usiogope. Yaani kila unachokiona kwenye maisha usifikiri ni kipya. Usiogope, usiogope, maana superstar Yesu Kristo ameshinda. Usiogope. Anasema wenye nguvu wanajiingiza, wenye nguvu watauteka, alafu wengine watajiingiza kwa nguvu. Ni kana kwamba nakwambia ili uweze kuingia kwenye huu ufalme ni lazima ukubali kupress. Endelea kubonyeza, endelea kusukuma. Usikubali kuachia ukisukumwa kurudi nyuma, maana adui anajua ufalme umepewa wewe, anakukatisha tamaa. Usikubali Katishwa tamaa. Fight back. Endelea kupigana, usikubali kuachia. Naongea na mtu ambaye unakaribia kuachia ndoa yako. Usikubali kumwachia huyo mwanaume. Fight back. Endelea kupigana, usiachie huyo mke wako. Pambana mpaka kieleweke. Najua kuna saa umesukumwa mpaka unarudishwa nyuma. Usikubali. Usikubali. Rafiki yangu mmoja mchungaji kule nchini Marekani, mtoto wake alijiingiza kwenye madawa ya kulevya. Akamshawishi yule binti arudi, binti asikii. Mchungaji akapambana, akaomba, akaomba, akaomba. Mtu mmoja akamkuta mtoto wa mchungaji anajidunga sindano. Yule mtu akamfuata siku moja mchungaji akamwambia, yuko na mke wake, akamwambia, mnafahamu mtoto wenu anachokifanya? Akasema ndio. Aliposema vile, pastor akaanza kutoa machozi. Yule mtu akamwambia mchungaji, yule mtu sasa mshiriki, kuna washiriki nao vijana wale wanawaita nunda, yani nunda kabisa kabisa. Akamwambia pastor, si unaombea wengine, ombea wa kwako. Alafu yule mtu akaondoka. Mchungaji akamwambia mkewe, wote ni marafiki zangu tunaongea sana. Akamwambia mke wake, ninakiri kushindwa sasa. Maana kama ni kuomba nimefanya nini? Nimeomba. Kama ni kufunga nimefunga. Mchungaji akamwambia hivi mke wake, sina ujasiri tena wa kukemea madawa kulevya mimbarani. Nguvu imefanya nini? Imeisha. Nitasema nini sasa? Maana huyu ni yule ambaye ameniambia siwezi tena. Mke wake, huyu mama ni tough. Huyu mama hey, ni namba nyingine. Akafunga mlango wa ofisi. Ananisimulia mchungaji mwenyewe. Asema huyu mama unapomfahamu, akafunga mlango. Asema alipofunga akachukua kitambaa. Huyu mama anapenda sana mitandio hii ya Kiafrika, kila wakati anapelekewa. Akachukua mtandio wake akaufunga kiunoni. Akamwambia mume wake, niangalie. Akamwangalia, akamwambia, ungekuwa mwanamke ningekuambia funga mtandio, ila wewe mwanaume nakuambia, katika wanaume wapumbavu duniani ni wale wanaoachia watoto wao wafe. Vita hii sio ya kuachia. Kwa vile sikuolewa na mpumbavu, nimeolewa na mwenye akili. Ninajua umekatishwa tamaa na maneno. Ninachokuambia sasa, nyanyuka, pambana upya. Hii ligi na shetani tuianzishe upya. Umewahi kupambana na mtu ambaye unampiga alafu anakuambia tulianzishe tena? Wakaingia kwenye maombi, wakaomba, wakaomba, wakaomba. Hayakujibiwa kwa wakati. Baada ya miezi mitatu wanaambia mtoto yuko hospitali ni mgonjwa. Hoi! Baba akaenda. Kufika, binti yake ameanza kupata fahamu, anamtazama baba yake, anamwambia, baba, kwa nini unanifuata kila ninakoenda? Akamuuliza, una maana gani? Unajua kibinadamu unaweza kusema kama anakukejeli hivi. Akamwambia hivi, kila nikijidunga sindano nilikuwa nakuona ukiwa mbele yangu wakati mzee yuko nyumbani.